Uko salama?
Niko salama.
What's up? Niko na kuna swali hapa tunauliza. Unauliza. Serikali hii unaona tupelekaje?
Hii serikali inapeleka mbaya.
Aje?
Inadhulumu.
Inakudhulumu? Kivipi?
Sasa kila mahali ni shida.
Shida kama gani? Nataka ni be specific.
Shida moja iko ni ukiangalia kama sahi wazee wanatembea wanahangaika. Sasa tena kuna strike imekuwa huku chini, gari za hazipiti na hakuna kazi.
Ladies and gentlemen, this is Mr. JB. Na niko maeneo ya Shauri Moyo hapa police station. We are doing our research as it is always, kuuliza watu maswali, kujua wanafikiria aje. So what is the question of today? According to our analysis and investigation, kuja kugundua kwamba maisha inazidi kuwa ngumu, Wakenya wanalia, and all the blames, Mr. President, you have to take the blames. Maisha, gharama ya maisha imekuwa ngumu. Fuel prices, some people are saying the fuel prices ikienda high, everything, price ya kila kitu inaenda high. Mpaka sasa mapenzi pia imekuwa ni gharama. So kupata mtu wa kuoa siku hizi kijana imekuwa ngumu sana. What is the reason behind this? So the question is, is it the president mwenye amefanya? Is it the president mwenye amefanya maisha kuwa ngumu, ama ni system ya poverty ambayo hatuelewi ni gani, so that we can cut this off and then now unaona tupelekaje?
Hii serikali inapeleka mbaya.
Aje?
Inadhulumu.
Inakudhulumu? Kivipi?
Sasa kila mahali ni shida.
Shida kama gani? Nataka ni be specific.
Shida moja iko ni ukiangalia kama sahi wazee wanatembea wanahangaika. Sasa tena kuna strike imekuwa huku chini, gari za hazipiti na hakuna kazi. Unaona? Sasa hiyo ndio balaa. Sasa vijana tuangalie, lakini ni one time.
So unasema serikali ikishughulikia itakuwa two term?
Ah ah.
Yaani ikiamua kubadilika iangalie maslahi ya mwananchi, sema two term.
Hapana.
Huoni kama serikali imeweka miradi kadhaa, kuna SHA, kuna nyumba, kuna nini?
Na hapa kumechomeka juzi hapa, sasa ni mradi gani? Hakuna. Watu saidiani.
Okay. Okay. Acha tupate maoni hapa huyu ndugu. Vipi kaka?
Salim, ba Salim.
Huyu kaka unasemaje? Serikali inakupelekaje?
Mimi niko Boka best. Ona, hakuna kazi.
Eh?
Hakuna kazi, hakuna pesa, unakatwa kazi kwenye ulikuwa unafanya. Unapata sasa hata kupata pesa ya kukula ni shida. Unajaribu kutafuta kazi, unapata hakuna kazi, watu wamejaa juu hata mdosi hana pesa. High taxes kwa kila kitu, bei ya mafuta imeongezewa, gari tunalipa bei kali. Unaona? So maisha imekaa ngumu. Hata kupata ile pesa ya kukula kiasi, ile kiasi ya kula uridhiki hata na chakula yenyewe. Unaona? Hiyo ni shida. Marafiki ni kama imetenganisha hadi marafiki. Juu hakuna urafiki bila kitu unapata ama kitu unashare. Marafiki unaona watakaa mbali na wewe. Vitu mingi. So kitu ningeomba hii serikali ni pia iangalie vijana. Vijana tunaumia sana hata kuliko wazazi wetu. Unaona? Ili hali sisi ndio tunafaa kuweka wazazi wetu vizuri. Wazazi wetu ndio tunarudi kwao, tunauliza watusaidie. Juu mambo imekaa ngumu. Sasa watu wenye tunaweza karibia sana na wakuwe ni nini wazazi wetu, unaona? So mambo imekuwa tu ngumu. So tukiangaliwa kama sisi vijana, hali ingekuwa poa, at least hata tuweze kuweka wazazi wetu vizuri badala ya wazazi watuweke vizuri, unaona?
Okay.
So hiyo ndio tu shida yenye tuko nayo. Tukipata pia kazi ni poa.
Safi, safi sana, safi kabisa, safi kabisa. Nimeshukuru sana for that very strong message. Vijana wanasema kwamba kazi hakuna, maisha inazidi kuwa ngumu, na pia huko kazini wanavutwa kazi. So the government is being requested, please, will you mind if you consider and listen to the cries of the young people? See you in the next video.